Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Kipindi cha maswali na majibu kuhusu dini yako, bila kusahau zawadi kwa mshindi. Karibuni, karibuni tujuzelee zawadi kutoka katika Rais TV Nurul Islam. Karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watukufu wapendwa watazamaji katika channel ya Rais TV Nurul Islam, mambo mazuri, mambo matamu, mambo ya mtaani, dawa zinaendelea kama kawa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo sijui tarehe ngapi, maana nisije kawafufulia vitu ambavyo hamkuwa navyo kichwani. Tunaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu namba 50 hii tunaenda nayo. Zero ambayo tunaenda kufanya maajabu kama namba 60 kama namba 50 hivyo. Tunaenda kufanya nayo maajabu. Mtake msipotaka, sisi tunawajulisheni dini yenu. Sheikh, nakuomba nipeleke sehemu ambapo tunamkuta Muislamu amejisimamia mwenyewe tu. Dada, nipishe kidogo. Sheikh, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Vipi hali Sheikh?
Alhamdulillah, namshukuru.
Kwa majina mimi naitwa Abdallah Ndoimana Mukhtar, mtangazaji wa Rais TV Nurul Islam. Sijui unaitwa nani?
Na mimi naitwa Hatungimana Hamisi.
Naam, Sheikh Hamisi. Allah akulipe kheri kwanza kwa kutukubali, sababu ni wengi sana wanatupiga mfiato. Hata wamama wanakaa pembeni wanatupiga mfiato kabisa.
Ndiyo kabisa, alhamdulillah.
Amina. Sheikh, sisi tuna maswali leo, yani tunaito ile wanaitaka katika lugha ya Kifaransa kama grand defi. Dakika 5 maswali matatu unapata zawadi yako ya 5,000, ama dakika 5 maswali matano unapata zawadi ya 10,000. Sijui anachagua kiwango gani?
Dakika 5 tu.
Dakika 5 tu maswali mangapi?
Matatu mawili yana
Yani unachagua kiwango cha chini. Kuna jamaa mmoja aliwahi kuniambia katika hii kamera kama ukitaka kula cha mbwa lazima ukaze miguu. Kwa hiyo hapa na kile ambacho unachagua lazima ukaze miguu na kiuno, sawa? Dakika 5 zinaanza. Watu watazamie, sio kusema kama nakudhulumu haki yako wala usinidhulumu. Nitahesabia na watu wanatizama vizuri. Swali la kwanza, nini maana ya Lailatul Qadr?
Lailatul Qadr ni usiku ambao unakuja.
Maana yake tu, sitaki unifasirie maana ya Lailatul Qadr.
Lailatul Qadr ni usiku mkubwa.
Usiku mkubwa. Swali la kwanza lile. Swali la pili, Lailatul Qadri inatajwa mara ngapi katika msafu mzima ama katika Qur'ani nzima?
Lailatul Qadr inatajwa katika juzu la kwanza
Mara ngapi?
mara moja.
Mara moja. Swali la tatu, inatajwa katika sura gani ile mara moja? Tukumbushe na ile aya.
Aya ndio naweza kuwa nimesahau kabisa. Aya ndio naweza kuwa nisahau kabisa, lakini Ni sura Lailatul Qadr.
Sura ni sura gani? Lailatul Qadr. Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Kuna mtu mwenyewe alikuwa anamsikia anajibu nani? Nipishe, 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 nipishe. Sasa nakimbia unajibia nini?
Fi Lailatul Qadr.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Dakika 5 maswali matatu tu. Maswali yameisha, bado dakika ungali. Sasa siwezi kukurahisishia maswali sababu hata mimi mwenyewe napitia kipindi kwa Rais TV. Mambo marahisi tu, lakini sikurahisishia ili mradi usikuja kunikula mzigo wangu shaka. Mambo yanapitana pitana, yanapishana pishana, ila Allah kulipe khairi katika kusimama kwenye huu mtandao. Ni maswali matatu ndio naeneza, ila wao kueneza maswali matatu, lakini unajisikiaje? Ila mimi sijakata tamaa. Au jua atakuja kutokea baadaye.
Hamna tatizo tu, kama anitosha anitosha.
Unajisikiaje leo unapita kwenye kamera Rais TV na nadhani utakuwa mtazamaji wa kwanza kabisa?
Sawa tu, namshukuru Mungu kuona kama mmetutembelea katika hii Buyenzi, na nasikia raha kuona kisi mmenioji kama vile Waislamu wenzangu.
Na unawanasihi nini wale wamama ambao walikuwa wanakaa pembeni yako wanapiga mfiato wanakataa kamera isiwaguse?
Sasa zingine tu hawakupendelea, naona kama hivi kwa hili jambo lenyewe ni nioji, na wenyewe wanaweza wakalifurahia ili ukawahoji.
Wanaweza kalifurahia.
Ndio.
Kwa hiyo hata tukiwapiga kamera hapo hawawezi kukataa tena.
Naona kama hivi wanaweza kuwa wanafurahia, juu wanaona kama ni vitu wenye vinaenda vizuri katika dini.
Naam, tunashukuru sana. Allah kulipe kheri kabisa na muda wako.
Allahumma amin.
Allah wabariki sana watu ambao wametupelekea katika muda huyu, katika mtaa huyu na kutupa nafasi. Watu wote ambao wanasimama hapa ni katika soko ambalo linaitwa soko mjini, yani tuseme soko mjini, soko ambalo watu wanajisaidiza saidiza kwa biashara zao, kwa bidhaa zao, mambo ambayo yanawasaidia katika huyu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunapambana juu chini ili mradi dini ifike sehemu ambapo hairuhusiwe kufika. Nani mwingine, nani anafika? Nani? Sheikh anajifiatuka. Mama unasemaje? Ni maswali matatu tu. Maswali matatu tu. Mbona watu wananikimbia? Watu wanakimbia dini yao. Sheikh, nakuomba, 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 nakuomba. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwa nani mama?
Mimi Shiminima na Mariam.
Naam, Bibi Mariam. Mama wa Nabii Isa kweli.
Ndio.
Naam.
Sisi tulikuwa na maswali yetu matatu tu kwa ndani ya dakika 5. Maswali yakiisha basi dakika 5 na expire. Swali la kwanza, hataki tukawie. Nini maana ya Lailatul Qadr? Maana yake tu kwa Kiswahili.
Maana ya Lailatul Qadr.
Kwa Kiswahili.
Sikuamka usiku na muomba Mwenyezi Mungu chenye unachokitaka.
Barakallahu fiki. Swali la pili. Lailatul Qadri inatajwa mara ngapi katika Qur'ani?
Hapo ndo sielewi kabisa.
Ila ujue. Swali la tatu, ni katika sura gani inatajwa ile Lailatul Qadri?
Hapo ndo inanitoka kabisa.
Hapo inakutoka kidogo. Haya, nataka nikurahisishie. Swali limoja ambalo linataka kupatisha futari ya kinyume na hii ambayo inaandaliwa. Saumu ya mwezi wa Ramadhani na funga ya mwezi wa Ramadhani, ipi sunna na ipi faradhi?
Ni suna.
Ya wapi sunna na yapi faradhi?
Faradhi. Ni suna.
Saumu ya mwezi wa Ramadhani ndio sunna ama ni funga mwezi wa Ramadhani ndio sunna?
Ramadhani ni kufunga mwezi wa Ramadhani.
Aha. Ndio sunna ama ndio faradhi?
Ndo suna, ndo suna.
Ya kusaumu mwezi wa Ramadhani ni faradhi ama ni sunna?
Ramadhani ni suna.
Yote mbili ni sunna.
Ni suna tu.
Mwezi wa Ramadhani maana yake ni sunna.
Ni mwezi wa Ramadhani ni suna.
Kweli?
Hiyo ingine.
Nani mwingine anakubaliana naye? Sheikh, naomba nipeleke mama anakatuka, mama anakatuka, mama anakatuka. Mama anakatuka kabisa. Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Mama, mambo sio mabaya, lakini ya kufikia kwa kiwango ambacho wafadhili walituambia tufikie. Maswali ambayo walipanga bado hawakuifikia. Naam, inshallah tunaendelea kipindi cha maswali na majibu barabara ya 9, tunawakujieni huko. Mjiandae, msio mnatukimbia. Dini yenu mkikimbia nini? Nani mwingine atainusuru? Hakuna Mkristo mwenye ambaye anaweza kuja kujibia maswali isipokuwa nini ambayo mnajisifia na dini. Tuendeni tukawafuate. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.